Hello, Mr. Dante. Hey, maskini wa Mungu. Dante, I don't believe what I'm seeing. Yaani mimi siamini kabisa kile ambacho ninakiona. Maana mara ya kwanza ilisemekana Dante alifanyiwa uchunguzi, ikawa kuwa Dante iliwezekanaje hao? Sasa saa hii mimi sielewi. Dante tena eti amepelekwa polisi, kisa na maana yeye ndiye alimbetray Senior Dave. How? When? Where? A lot of questions ambazo najiuliza, na pia najua wewe ukiwa hapo unajiuliza a lot of questions. Kama uko hapo unajiuliza maswali kama hayo, tulia ukaribie hapa niweze kukuelezea. Kwanza kabla hatujaendelea, kuna yule ambaye anaangalia na haja subscribe. Naomba uweze kusubscribe, tusongee sote pamoja. Na ukisubscribe is just once. Kama ulisubscribe jana, juzi na siku nyingine, usubscribe kwa mara ya pili. Just once. So, ile kitu ambacho kimestua mimi, ninaangalia hivi ninaona eti Director Dante taken to the police because yeye ndiye alimbetray bosi wake. Haya maneno yanafanya ninakumbuka video ingine nilitengeneza hapo nyuma, hapo awali, na sikueleweka vizuri. Ikawa ni kuwa nimesema Director Dante ndiye alibetray Senior Dave. Hey, wacha watu wanitusi. Hapa sasa siko mimi hapa kusema kiukweli Dante alimbetray Senior Dave. But I'm wondering kwa sababu previously kuna ile video DCI Njagi alikuwa amemhoji Director Dante. Yaani nikijaribu kukumbuka yale maneno Dante alizungumza, yaani mimi mpaka nilisema kiukweli there is no way Dante ataweza kumbetray Senior Dave. Nakumbuka dhahiri shairi, maana alisema mimi Dante ni mbetray Senior Dave ambaye ni bosi wangu, ambaye mimi maisha yangu kila kitu changu kinamtegemea Senior Dave. How can I betray Senior Dave? Ndio baadhi ya maswali Dante alijiuliza na akaweza kuuliza DCI Njagi, mpaka mimi nikabaki mdomo wazi nikisema mambo yaangaliwe vizuri. Dante asiwekelelewe maneno. Na kama kuanzia huo muda wote mpaka sasa hivi uchunguzi umefanywa na imebainika wazi Dante amebetray Senior Dave, basi kuna kitu hapa, kuna kitu ambacho kiko hapa kimefichika, kiko tu around, ambacho kinaendelea kukula Senior Dave pole pole. I tell you, na niliwaambia if there is no enemy within, the enemy from outside can do no harm. Then it means Senior Dave ako na adui fulani ambaye ako karibu na yeye, ambaye anamkula pole pole pasipo Senior Dave kujua. Kama imekuwa confirmed kiukweli Dante alimbetray Senior Dave. I'm wondering about this and I'm shocked. Nimeshangaa kuona again for the next time Senior Dave ana confirm kuwa Dante alimbetray. Nimepaki mdomo wazi. Nimepaki mdomo wazi. Ile kitu yenye nataka kusema hapa ni hiki. Senior Dave, kumbuka wale watu ambao Senior Dave ameweza kusaidia. Watu wengi sana Senior Dave amesaidia. Na kiukweli kama kuna wale watu ambao wamemuusa Senior Dave, wale watu ambao wameonekana wakifanya mchezo na Senior Dave, ni watu wa karibu na yeye. Watu wa karibu na yeye kabisa.
Manake kuna yule Mark, kuna yule mwenye alikuwa anatafuna mogoka hivi, yule jamaa alikuwa anajiita Tycoon. Au watu wote walikuwa karibu na Senior Dave, na hao watu at the end walikuja wakambetray Senior Dave. Na si eti ile kitu nataka unielewe vizuri, hawa watu hawakulala asubuhi wakaamuka wakaamua kumbetray Senior Dave. No, haikuwa hivyo. Kuna mtu mahali fulani ambaye alipitia kwa hawa watu, ndio hawa watu wakambetray Senior Dave. Hiyo ndio kitu ya kwanza nataka uelewe, ili tuweze kuangalia vizuri haya mambo yenye inasemekana kuwa Dante amepelekwa polisi. Wengine wanaweza uliza iko wapi? Iko hapo kwa sini, iko kwa channel ya Senior Dave, ina premiere hivi karibuni. Mtu anaweza akauliza ni kweli, it is confirmed Dante alimbetray Senior Dave? Ndio manake nakuelezea hivi. Na ninataka kwanza uangalie, wakati unataka kujua kitu vizuri, connect the dots kwenda nyuma, uone mambo yalifanyika namna gani, ndio uweze kujua hata kwenda mbele mambo yatakuwa namna gani, ama yashakuwa imekuwaje. Ile kitu mimi ninaangalia hapa, na kutokana na ule uchunguzi ambao nimefanya, Dante mimi siamini kama atabetray Senior Dave, na kama amembetray Dante hayuko peke yake, kuna mtu ako nyuma yake ambaye alisukuma hilo jambo liweze kufanyika. That is why nimejaribu kukukumbusha, kumbuka akina yule tycoon, yule mwenye alienda kumbetray Senior Dave, tena akarudi kusema alikuwa amedanganya na kuna mtu alimlazimisha kusema hivyo kwa sababu alikuwa amehold channel yake. Hayo yalisemekana na ulielewa. So hata kama yule jamaa alikuja kudanganya eti Senior Dave ana act, akasema hivyo na mdomo yake kumwalipia Senior Dave, si maneno ya yule jamaa. Yule jamaa alikuwa amesukumwa na mtu mwingine mwenye alikuwa ameshikilia channel zake. Unanielewa vizuri? Alafu kuna akina Mark. Hao watu wote walirudi tena hapa wakaconfess, wakasema nisamee. Chenye kilifanya nikaweza kufanya hivyo walikieleza wasi. Hicho kinanifanya pia ninarudi nataka kuangalia hii story ya Dante kutoka kwa ukurasa mwingine. Tusiangalie hivi exact tukaanza kumwekea Dante lawama kuwa Dante umebetray Senior Dave. Kabla hatujafanya hivyo, tuangalie kwenda hapo nyuma kulifanyika namna gani. Yes, mtu wa karibu ndiye alibetray Senior Dave. Hila huyu mtu hakuamua peke yake kumbetray, kulikuwa na mtu alikuwa nyuma yake anamsukuma, ule msukumo wake ukafanya huyu jamaa akabetray Senior Dave. So hata hapa kwa Dante, Dante amefanya kazi kwa ukaribu sana na Senior Dave. Sasa saa hii ndio utaniambia ameamua peke yake na nafsi yake kumbetray? Ndio utataka kuniambia hivyo? That is why mimi nawaambia I don't believe kuwa Dante amembetray Senior Dave. Mimi siamini wala sioni hivyo. Mimi ninaona hii kitu ifanyiwe uchunguzi wa ndani zaidi, hajulikane ni nani ameingia kwa territory ya Senior Dave ambaye ameanza kubrainwash watu wa Senior Dave, akiwaondoa katika ukweli na kupandikiza maneno yake mwenyewe kwa akili zao, ili watu waanze kuona kweli Senior Dave anafanya makosa, ili watu waanze kuona ile kitu ambacho anataka watu wakione, alafu arudi hapa kusema mbetray. Kuna mtu anafanya msukumo fulani mahali fulani. I tell you, there is a person behind hizi betrayals zenye tunaona hapa. Sio hivyo hivyo. I believe uchunguzi ufanywe vizuri. Kama kiukweli Dante anawekwa kwa seli, kisa na maana amembetray Senior Dave. Hehe. Mimi naambia Senior Dave, think twice. Kuna mtu ako behind anafanya haya mambo yote. Naenda kukuletea huyo mtu na mambo mengine. Tuwe rocket ndani ya Manya Media na tusonge mbele pamoja.